Vya uovu vilivyokufunga. Ujumbe: kufungua vifungo vya uovu vilivyokufunga. Ujumbe wetu ni kufungua vifungo vya uovu vilivyokufunga. Ni kufungua vifungo vya uovu vilivyokufunga. Huo ndio ujumbe wetu. Tunafungua vifungo vya uovu vilivyokufunga. Ni kufungua vifungo vya uovu vilivyokufunga. Andika, andika Isaya 58 mstari wa 6, Zaburi 51 mstari wa 5, Matendo ya Mitume 8 mstari wa 20 hadi wa 24. Isaya 58 mstari wa 6, Zaburi 51 mstari wa 5, Matendo ya Mitume 8 mstari wa 20 hadi ule wa 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu kufungua vifungo vya uovu vilivyokufunga. Ujumbe wetu ni kufungua vifungo vya uovu vilivyokufunga. Kwa nini nimesema, kwa nini nimekuja na hili kufungua vifungo vya uovu? Napozungumza kufungua vifungo vya uovu vilivyokufunga, mtu anaweza akawa anatembea lakini yuko katika kifungo. Mtu anaweza akawa anaamka anashinda, lakini yupo kwenye kifungo. Lakini kile kifungo, afadhali angefungwa na polisi, afadhali angefungwa na askari, afadhali angefungwa na mzazi wake kwa kamba ambazo baadaye mzazi wake atamhurumia na kumfungua, au polisi watasikiliza shauri lake, baadaye watamfungulia na kumwacha kuwa huru. Lakini vifungo hivi ambavyo mwanadamu anaweza kuwa amefungwa navyo sio vifungo ambavyo vinatokana na askari polisi, sio vifungo ambavyo vinatokana na mzazi wake amemfunga. Haleluya! Sisi kwenye familia yetu nyumbani, baba yangu mimi alikuwa mkali sana, mkali kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosea alikuwa ni mkali kweli kweli. Sasa mimi sijapitia hayo, hayajanikumba hayo kwa sababu moja, mimi nilikuwa muoga kwake. Kwa hiyo akinitazama tu, kwa sababu si ni baba yangu, ninamfahamu kila siku. Akinitazama tu naelewa amenitazama hapa kuna kitu hakiko sawa. Akinitazama kwa jicho la kawaida naelewa amenitazama kwa jicho la amani. Akinitazama kwa jicho ambalo sio la amani naelewa amenitazama sio kwa jicho ambalo la amani. Kwa hiyo ninawahi upesi kusolve tatizo mahali nilipokosea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliyeyapitia sana ni kaka yangu. Baba yangu ukikosa utakula fimbo za msingi, halafu atakuchukua atakufunga miguu na mikono, halafu anaenda kukuweka kwenye kichanja cha mahindi. Nafikiri baba hapa kwa kuwa ni wakula anaelewa. Kule kwetu ukivuna mahindi kwa miaka ile, sasa hivi hawafanyi hivyo. Wakivuna mahindi wanatengeneza kichanja pale nje, kichanja kikubwa, mahindi yote yanarundikwa pale yakiwa hayajapukuchuliwa. Sasa ukikosea utapigwa mifimbo, utafungwa kamba miguu na mikono, halafu unapelekwa kule juu, unaenda kulala kule kule. Asubuhi anakuja na kushusha na kufungulia, ndo mshamalizana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninachokumbuka mimi, baba yangu aliwahi kunipiga mara moja. Mara moja ndio ninayoikumbuka. Kama alinipiga huko kwingine basi nilikuwa mdogo saizi sikumbuki. Sababu aliyonipigia mimi, mama alinituma kitu, alafu nikakataa. Nikakataa kufanya kile nilichotumwa. Na yeye yupo kwa pembeni. Akaniacha tu, akaniacha. Baadaye kama nusu saa akaniambia, akaniita, akaniambia kaniletee maji ya kunywa. Naenda kuchukua maji ndani naleta. Badala ya kuchukua kikombe chenye maji ukachukuliwa mkono. Siku ile nilichezea viboko ndio maana navikumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mara nyingine baba yangu namfahamu kuwa ni mkali. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo maana sasa kwa kufanya vile ukipewa adhabu unapigwa, halafu unafungwa, unapelekwa juu ya mahindi. Unalala usiku kucha, wewe upo kule. Asubuhi anakuja na kutoa, ndo mshamalizana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini ukikosea, askari wakija kukukamata, hatua ya kwanza ukileta jeuri, wanakulamba mitama mingi, halafu wanakufunga pingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kama haujafanya jeuri, wanakuambia kistaarabu, mnaongozana kiheshimiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukifanya ukaidi wanaanza na mitama mingi, halafu ndo wanakufunga wanakupeleka. Hivyo ni vifungo vya kibinadamu. Vifungo vya kiroho ni vifungo ambavyo hakuna anayeweza kukufungua isipokuwa Mungu peke yake. Na vifungo hivi unavyokuwa umefungwa, huwezi kujua kama hujapata neema ya kumfahamu Mungu. Huwezi kujua kama mimi niko kwenye kifungo. Huwezi kujua kama mimi nimefungwa. Huwezi kujua haya ninayoyapata, haya ninayoyapitia ni kwa sababu ya kifungo kile ambacho nilichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Mungu akanipa hichi kipande nikuletee, nikwambie kufungua vifungo vya uovu vilivyokufunga. Maana yake wako watu ambao wamefungwa, ndio maana Yesu akataka leo wafunguliwe kutoka kwenye hivyo vifungo ambavyo vimewafunga. Tena anasema ni vifungo vya uovu. Niko hivi, unaweza ukamkuta mlevi anakwambia, mwanangu, natamani kuacha sana pombe lakini siwezi. Unaweza ukamkuta mvuta bangi anakwambia, nifanyaje rafiki yangu niweze kuacha kuvuta hii sigara? Kwa nini? Maana yake anatamani kuachana na hicho kitu lakini hawezi. Kwa nini hawezi kuachana na hicho kitu? Hawezi kuachana na hicho kitu kwa sababu yuko katika kifungo. Kinachomfanya atende kile kitu ni kwa sababu ya kifungo. Kinachomfanya asitende kile kitu ni kwa sababu ya kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachokufanya wewe ufike kanisani ni kwa sababu umefungiwa nira na Kristo Yesu. Kinachomfanya mtu mwingine asimwamini Yesu ni kwa sababu amefungiwa nira na shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mtu unaweza ukamkuta anakaa katika hali ya maovu mengi, akifanya kesho anarudi kutubu, anafanya tena anarudi kutubu, anafanya tena anarudi kutubu. Kitu gani kinachomfanya aende kufanya na kitu gani kinachomfanya aje kutubu tena kama lile jambo halipendi? Haleluya. Kama lile jambo halipendi, kitu gani kinachomfanya aende akafanye tena ile dhambi, aende akafanye tena ule uovu, kama lile jambo halipendi? Na kama lile jambo analipenda, kwa nini anakuja kutubu tena? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama lile jambo analipenda, kwa nini anakuja kutubu baada ya kulitenda? Na kama lile jambo halipendi, kwa nini? Na kama lile jambo halipendi, kwa nini anakuja kutubu baada ya kulitenda? Na kama lile jambo analipenda, na kama analipenda, kwa nini anakuja kutubu? Bwana Yesu asifiwe.
Lakini utakuta akitoka hapo anaenda kuiba, anaenda kuongea uongo, anaenda kusengenya, anaenda kuua wenzake. Kuua si mpaka umchinje mtu kwa kisu, kwa upanga, kwa namna gani. Hata kwa maneno yako unaweza kumuua mtu, unaweza kumuua mwenzako. Anaenda kufanya uzinzi, anaenda kufanya uasherati, halafu huyo mtu huku kanisani ni muombaji. Anarudi kanisani analia, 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 analia. Halafu akitoka kwenye mlango wa ibada anamkumbuka yule jamaa yake, anaukumbuka ule uovu wake, anayakumbuka yale matendo yake, anaenda anarudia tena kuyafanya. Maana yake huyo amekubuhu, maana yake huyo amezoea. Kama huyo mtu amezoea, maana yake sasa si dhambi tena hiyo, huo ni uovu. Haleluya. Sasa kwa nini anakuja kutubu wakati lile jambo alipendi? Wakati lile jambo alipendi, na kwa nini anaenda kulifanya? Maana yake kuna kitu kile alichofungamanishwa nacho. Kila alichofungamanishwa nacho ndicho kinachomvuta kwenda kufanya lile jambo. Niseme kwa namna hii, wewe ulikuwa mwanzo ulikuwa hujaokoka, yamkini ulikuwa mfanyabiashara, yamkini ulikuwa unasoma, wewe ni mwanafunzi. Kwa nini ulipoianzisha ile biashara yako ulienda kwa mganga wa kienyeji halafu akupe dawa za kuwaleta wateja? Maana yake ulikuwa unaenda kufunga nira ambayo kila mtu atakayeliona duka lako au biashara yako avutwe, lakini anavutwa pasipo yeye kujijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Avutwe pasipo yeye kujijua. Unakuja kwenye maombezi, mimi ninataka mchumba, nataka nipate mchumba. Unakuja kwenye maombezi kuja kuombewa, unaombewa, unaombewa, unafungamanishwa nira na Kristo, halafu unapewa kibali. Maana yake yule atakaye kuona ahisi kuwa kwamba anafaa kuwa mke wangu huyu. Sio tu haijatokea, yule mtu amevutwa. Kuna kitu katika ulimwengu wa roho ndicho kinachomvuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri wale wanaoenda kujiuza ni watu ambao ni kwa akili zao timamu zinazofanya? Unaweza ukamkuta akitoka pale anawaza natamani sana kuacha, lakini ndo kwanza anarudia tena, ndo kwanza amezoelea, ndo kwanza anarudi tena, ndo kwanza anachukua simu anampigia kibesile mwingine, ndo kwanza anachukua simu anampigia kiboi mwingine, lakini anasema natamani sana kuacha. Mwingine anasema natamani sana kuacha, ndo kwanza anachukua sigara nyingine anawasha, yani mwanangu, labda hii nivute ya mwisho. Anarudi tena kwenda kufanya. Kitu gani kinachomfanya kufanya? Kinachomfanya kuendelea, kuendelea, kuendelea ni kifungo ambacho amefungamanishwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kifungo ambacho amefungamanishwa nacho. Kile kifungo ndicho kinachomvuta na kumsukuma kwenda kufanya kile anachotakiwa kufanya, sawasawa na kile kifungo kimeelekezwa wapi. Kama umefungwa nira pamoja na Kristo, utatamani kwenda kwenye maombi. Kama umefungwa nira pamoja na Kristo, utatamani uwe ni mtu wa amani. Kama umefungwa nira pamoja na Kristo, utatamani utende mema kila siku. Kama umefungwa nira na Kristo, utatamani kila mtu umtendee jema. Kama umefungwa nira pamoja na Kristo, utatamani watu wote wapate uzima, wapate raha, wapate amani kama ulionayo wewe, kwa sababu hiyo nira, anasema Yesu, mkifungiwa nira yangu, nira yangu ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Maana yake hata ukija kwa Yesu iko nira. Maana yake kama uko kwa Yesu iko nira. Maana yake kama uko kwa shetani viko vifungo. Maana yake kama ukija kwa Yesu uko viko vifungo. Paulo mtume anasema ya kwamba nimefungiwa nira, nimewekwa katika vifungo vya Kristo, nilitumikie shauri la Bwana. Maana yake unapoamini unatoka kwenye vile vifungo vya shetani, unaingia kwenye kifungo cha Kristo Yesu, halafu unatembea na yeye. Maana kile kifungo ndio kinachokuendesha wapi uelekee. Haleluya.
Lakini angalia tena kwenye kile kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 51 ule mstari wa 5, anasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, na mama yangu alichukua mimba hatiani. Daudi alipokuwa kwenye maombi ya toba, sawasawa na maovu aliyokuwa anayatenda, aliyokuwa ameyatenda, anamwambia Mungu, unirehemu sawasawa na wingi wa fadhili zako, wingi wa fadhili zako uyafute makosa yangu, unisamehe, unioshe, unitakase. Anazungumza vitu vya namna hiyo, halafu anakuja anamaliza, anasema kwamba kwa sababu mimi naliumbwa katika hali ya uovu, ndiyo maana ninatenda haya. Naliumbwa katika hali ya dhambi, ndiyo maana ninafanya huu uovu. Naliumbwa katika hali ya uovu, ndiyo maana ninayatenda haya. Naliumbwa katika hali ya uovu, mimba yangu ilichukuliwa hatiani. Wapi? Ukisoma kwenye rejea unakuta anaenda kukuonyesha kwenye kitabu cha Mwanzo. Akienda kukuonyesha kwenye kitabu cha Mwanzo, anaonyesha pale ambapo walifanya dhambi Adamu na Hawa. Kwa hiyo maana yake anasema naliumbwa katika dhambi. Maana yake anamaanisha kwamba mimi nilipozaliwa nimezaliwa nikiwa katika hali ya uovu. Nimezaliwa katikati ya wazazi waliofanya dhambi. Maana yake nimefungamanishwa na nila, nimefungamanishwa na nila, ndio maana nayafanya haya, ndio maana nafanya huu uovu, ndio maana naua, ndio maana nazini, ndio maana nafanya makosa yote. Nimezaliwa, naliumbwa katika hali ya uovu, nimefungamanishwa na hiki kitu. Mimba yangu ilichukuliwa hatiani. Maana yake kwa sababu ya mimba yangu kuchukuliwa hatiani ni sababu ambayo inanifanya mimi niyafanye haya. Nimeshikamanishwa na hichi kitu. Ukoo wangu, wazazi wangu, nimezaliwa nimekuta wanafanya hichi kitu. Kwa hiyo mimi nimelisi katika hiki kitu, maana yake nimeshikamanishwa na hiki kitu. Daudi anasema, halafu anasema unisamehe tu, unioshe tu, unifungue katika hiki kifungo, ndipo nitakapoacha kufanya hiki ninachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Daudi anazungumza kwa namna ile, maana yake anachosema kwamba afunguliwe katika ule uovu. Akifunguliwa ule uovu, ndipo atakapoacha kufanya ule uovu. Wapo watu hapa leo wamefungwa kwa mambo ya uzinzi, wamefungwa kwa mambo ya uasherati, wamefungwa katika uongo, wamefungwa katika unafiki, wamefungwa katika wizi, wamefungwa katika ukaidi. Lakini Bwana anasema leo haitapita, utafunguliwa katika kifungo ambacho kimekufunga. Umefungwa katika mambo ya uchumi, umefungwa kwenye jambo gani lolote, Bwana anasema leo haitapita, kila kifungo kitatoka. Haleluya, haleluya. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaenda kuomba. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8. Sura ya 8, sura ya 8, mstari wa 20 hadi ule wa 24. Nitasoma. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, tena u katika kifungo cha uovu. Simoni Jibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikirie mambo haya mliyosema hata moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaikuta habari ya Simoni. Huyu Simoni alihubiriwa Injili na Filipo. Filipo alipoenda kuhubiri ile Injili katika lile eneo, Filipo alipohubiri, miongoni mwa watu waliookoka akaokoka na huyu mganga wa kienyeji. Alipookoka akaamini, akamwamini huyu Yesu na yeye akampokea. Baadaye Petro pamoja na Yohana wakaenda kwa wale watu ili wakawaombee kupokea Roho Mtakatifu. Alipowaona wanaombea Petro na Yohana watu kupokea Roho Mtakatifu, yule Simoni kwa sababu ya kula alikotoka na watu walikuwa wanamwogopa na kumpa heshima kubwa, wakisema mtu huyu ni ana uwezo mkuu. Kwa moyo wake ule ule akadhania na hiki anaweza akakinunua kwa fedha, anaweza akakipata kwa kutoa hela. Akawaambia, niwape shingapi wanangu, ili na mimi mnipe kipawa hiki, itakuwa kila nitakayemwekea mkono apokee Roho Mtakatifu. Petro akamwambia, huna fungu, fedha yako na ipotelee mbali, huna fungu katika sehemu hii, kwa sababu ninakuona u katika uchungu, tena moyo wako si mnyofu mbele za Bwana. Tubia uovu wako huu, ili yamkini Bwana akusamehe. Ninakuona huu katika uchungu, tena huu katika uchungu kama nyongo, tena huu katika vifungo vya uovu. Maana yake nini? Maana yake kile alichokuwa anakinena Simoni, alikuwa anakinena kwa sababu ya vifungo ambavyo amefungwa, haikuwa kwa akili yake. Kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu Petro na kwa jicho la unabii akaona ya kwamba ndani ya huyu mtu kuna kifungo cha uovu. Kile kifungo cha uovu kilichoko ndani ya huyu mtu ndicho kimeufanya moyo wake usiwe mnyofu mbele za Mungu. Watu wako hapa ambao mioyo yao sio minyofu mbele ya Mungu. Sawa sawa wanakuja kanisani, lakini mioyo yao haiko pamoja na Bwana. Wako kwenye ibada, lakini mioyo yao haiko na Bwana. Maana yake mioyo yao si minyoofu mbele za Bwana. Lakini Bwana anasema tubia uovu wako huu, ili Bwana yamkini ukasamehewe dhambi zako. Alafu anasema u katika vifungo vya uovu. Maana yake si wewe tu kwa akili zako, bali moyo wako umekamatwa na kushikwa katika hilo tendo ulitendalo kila siku. Habari njema ni kwamba Yesu Kristo aliye hai anakwenda kuwafungua watu leo. Habari njema ni kwamba Yesu Kristo aliye hai anaenda kuondoa kila kifungo. Mimi sijajua umefungwa katika kifungo gani, lakini Yesu Kristo aliye hai, aliyefufuka, ambaye kifo na kaburi havikumweza, ambaye kifo na kaburi havikumweza, yeye huyo ambaye amelishinda kifo na kaburi, ambaye yeye huyo kwa kufa kwake mara moja wote wanaomwamini waokolewe, wakombolewe, wawekwe huru. Hao watu hao ambao Yesu aliwahurumia, hata leo akalituma neno akasema, wako watu wamefungwa katika vifungo, nina haja nao, nataka watoke kwenye hivyo vifungo, nataka watoke kwenye hivyo vifungo. Akalileta hili neno ili uwekwe huru. Ninakuhakikishia, ukiamini leo Kristo Yesu anakwenda kukufungua. Ukiamini leo Kristo Yesu anakwenda kukufungua. Ni jambo gani limekufunga? Yesu aliyamaliza yote pale Kalvari. Ni jambo gani limekung'ang'ania halafu wewe ulitaki? Yesu Kristo aliye hai, yeye aliyamaliza, anataka tu ukiamini, ukatubia uovu wako, unafutwa hatia zako zote, kifungo chako kinang'olewa na leo kitavunjika vunjika hapa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kile kitabu cha Isaya kinasema, kile kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya kinasema hivi. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya Ile 42 ule mstari wa 22. 42 ule mstari wa 22. 42 ule mstari wa 22. Kitabu cha Isaya kinasema hivi, mstari wa 22 kinasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika